Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Biomedia, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya mwanadada Zuchu, star kutoka WCB au mpenzi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, jana kutrend na moja ya video clip pamoja na picha ambazo zimesambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanadada huyo amenunua nywele yenye zaidi ya thamani ya shilingi milioni 11 za Kitanzania ambao ni sawa na dola za Kimarekani 4,500. Ni kitu ambacho for sure kina trend sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wengine wakisema ya kwamba ni kiki tu au trending ambazo wamezoea kuzifanya au Wasafi, lakini wengine wamethibitisha kusema kwamba ni kweli, kwa sababu maisha ya mwanadada Zuchu kiukweli ni ya gharama sana. Alishawahi kupigia mahesabu kwa muda wa mwezi mmoja, mwanadada Zuchu anatumia zaidi ya shilingi milioni 30 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kwa hiki ambacho amekionyesha mwanadada Zuchu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kusema ya kwamba amenunua nywele yenye thamani ya dola za Kimarekani shilingi 4,500 ambayo ni sawa na shilingi milioni 11 za Kitanzania. Bana, hii ni IST ndogo, ni gari aina ya IST mwanadada Zuchu ameamua kuweka kichwani bana. Bana, kiukweli mwanadada Zuchu ameufungua vizuri sana mwaka 2024 na kufunga vyema mwaka 2023 baada ya kushare video clip pamoja na picha kwenye Insta story yake kuonesha nywele hiyo ambayo ameinunua kwa gharama kubwa sana. Lakini cha kushangaza zaidi, baada ya mwanadada Zuchu kuposti hiyo video clip pamoja na picha zikionyesha thamani ya nywele hizo, watu wengi wameibuka kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza mambo mbalimbali ambavyo wao wameelewa juu ya hiyo. Lakini wengine wamesema kwamba mwanadada Zuchu ameingia kwenye deal la hiyo nywele na wala kuinunua hiyo nywele, badala yake anatangaza tu. Wengine wamesema kwamba hiki ambacho anakifanya Zuchu kiukweli ni kitu bora sana kwa upande wake, kwa sababu Mungu anapokubariki kwa namna moja au nyingine unapopata, basi ni vizuri kutumia venye jinsi ambavyo wewe unaona, kwa sababu maisha yenyewe mafupi hivi. Kwa hiyo kila mtu amezungumza venye ambavyo ameelewa juu ya mwanadada Zuchu kuachia hiyo caption ambayo ikionyesha na kueleza kwamba nimenunua nywele hii kwa thamani kubwa sana. Hakuna mwanadada yoyote hapa nchini Tanzania ambaye anaweza kununua nywele kama hii. Huenda wakawepo ambao wanaweza kununua, lakini mimi nimeonyesha kama mfano wa kuigwa, kwa sababu hakukuwahi kutokea mwanadada yoyote yule ambaye amenunua nywele ya thamani kama hii. Maneno ambayo aliyazungumza Zuchu baada ya kuposti pamoja na risiti ya benki ambayo imeonyesha thamani au gharama ya pesa hizo ambazo amenunua nywele mwanadada huyo. Bana, baada ya kuzungumza hayo mambo mengi amezungumza kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amezungumza lake. Sasa basi, dada wa taifa bana Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram pia imeonekana kama amekosoa hivi juu ya mwanadada Zuchu kutamba kusema ya kwamba amenunua nywele hiyo kwa thamani kubwa sana. Kitu ambacho alizungumza na kuandika mwanadada Mange Kimambi ni kwamba nywele hiyo ulionunua Zuchu sio kweli kama unavyozungumza kwa mitandao ya kijamii kuambia kwamba umenunua shilingi milioni 11. Kwanza hiyo ni deal ambalo umeingia kwenye moja endorsement ambayo inahusika na swala zima la wewe kufanya utangazo nywele, kwa sababu tuliona mwaka juzi pia ulipata dili hilo na sasa hivi amekurudisha tena katika hilo dili. Kwa hiyo unaamua kutumia mwanya huo kusema kwamba umeinunua hiyo nywele kwa thamani hiyo. Kiukweli ni kwamba Wasafi tumewazoea ni watu ambao mnapenda sana kukuza mambo, jambo la kawaida mnalifanya linakuwa kubwa zaidi, kuwadanganya wale ambao wasioelewa. Kwa sisi ambao tunaelewa, huwezi kutudanganya, sio kitu cha kweli. Hujanunua hiyo nywele kwa gharama hiyo, badala yake umekuwa ni mtu ambaye umeingia kwenye endorsement ya kutangaza hizo nywele. Kwa nini usiseme ukweli? Ni kitu ambacho unaweza ukaweka wazi tu. Kama ni superstar, wewe ni superstar tu, kila mtu anafahamu. Kama penzi la wewe na Diamond limekushinda, basi waachie wengine, sio kuja kutudanganya kwa mitandao ya kijamii kusema ya kwamba umenunua nywele shilingi milioni 11, haitakuja kutokea kwa upande wako. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story baada ya mwanadada Zuchu kuposti clip ikimuonesha ana hiyo nywele ambayo alinunua pamoja na picha pamoja na caption ambayo ameionyesha na risiti ambazo amenunulia nywele hizo na kuonekana kwamba amenunua kwa thamani hiyo ya shilingi milioni 11. Lakini mwanadada Mange Kimambi amecrash hicho kitu na kusema kwamba asidanganye watu, hizo nywele hajanunua kwa Gharama hiyo, mbadala wake amekuwa ni mtu ambaye anatangaza hizo nywele. Kwa hiyo yeye ni kama vile tu mfanyabiashara ambaye anapromoti baadhi ya watu ili waweze kununua hiyo nywele ambayo amenunua, lakini haina thamani hiyo ambayo ameizungumza yeye kwenye mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi wetu wa Biomedia, unadhani ya kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Zuchu kushare picha pamoja na video ikimuonesha kwamba amenunua nywele ya thamani kubwa sana yenye thamani ya shilingi milioni 12, amini milioni 11 na mwanadada Mange Kimambi kucrush, unahisi kwamba mwanadada Mange Kimambi ni sahihi, yupo sahihi kumcrush Zuchu kudai kwamba hiki ambacho amekizungumza kwa mitandao ya kijamii sio cha kweli, au mwanadada Zuchu yuko sahihi kwa hiki ambacho ameshare kwenye mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe, hivyo na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo yani.